Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu latamani lakmalani ala khairi khalqillahi ajma'in Muhammad bin Abdillahi wa alihi wa sahbihi wa ba'd. Barua ya tatu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo sasa inatisha, inatisha, inatisha. Kila mmoja kati yetu alitazama akaona hii sasa gharqa na balaa, gharqa na balaa, fayadanatun lam yashhadha at-tarikh fi hadha albalad, wallahi alazim, mafuriko ambayo historia haijayashuhudia ndani ya ardhi hii ya Burundi. Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Watu kila nafsi ililia, mtu katazama mambo yanatisha, mtu unajiuliza, ya Rabbal alamina, msamaha wako, mambo yamefika mbali, tunaangamia, tunaelekea pabaya, tunaelekea pabaya. Mafuriko, la ilaha illa Allah, ambaye alifuatia ile hali ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiliona wingu limetanda, anavyozungumza Bibi Aisha radhiallahu anha, anasema alikuwa mume wangu ana tabia, akiona wingu limetanda, ninamuona mume wangu, nimezoea kumuona na tabia fulani ya kiajabu. Ni tabia gani? Akitazama akaona anga limebadilika kwa wingu, hii ni dalili ya mvua. Lakini alikuwa dakhala wa kharaj, aqbala wa adbar, anaingia anatoka, anaingia anatoka, hashikiki, hana msimamo, kama vile ameguswa na jambo. Nikamsogelea nikamwambia, mume wangu, nini? Mbona nimezoea kukuona una tabia, wingu likitanda unaingia unatoka, hauna usalama kinafsi. Ni kama vile Aisha anamwambia kisaikolojia, anakuona hauko sawasawa. Mtume anamwambia Aisha, na kwa nini niwe sawasawa? Ni kweli umenichunguza, kwa nini niupate utulivu? Haujui kama ili wingu ni lile lile waliliona watu wa Ad, wakatabasam na kujipa pongezi na kusema hii ni mvua. Mwenyezi Mungu akanukulu ndani ya Qur'ani, hadha aridhun mumtiruna, hii ni mvua ambayo sasa inatushukia, tunapata mvua. Allahu akbar. Ile walitabiri kuwa ni mvua, bal huwa mastajaltum bih, Mwenyezi Mungu anasema bali sio mvua, ni yale ambayo mlikuwa na haraka ya kujieni, ya kufikieni. Rihun fiha adhabun alim, ni upepo na kimbunga ambacho kimebeba adhabu ya kuumiza sana. Ndio wingu ambalo tuliliona siku ile ya Jumapili. La ilaha illallah, wingu likatanda, watu wakazungumza hii mvua, lakini ilikuja mvua ile barua ya tatu ya Allah subhanahu wa ta'ala, sawa na ile Al-A'raf nilizungumza aya ya 133, fa arsalna alaihim tufana, tukawaagizia majangiri zama za Musa na wema wakasibiwa tufan, manake mafuriko sio ya kawaida. Mvua ikaleta mafuriko sio ya kawaida. La ilaha illallah. Nikuache nifuate na sauti, tazama picha namna gani inaliza watu, hawakuwa wanavumilia kuyatazama. La ilaha illallah, mambo ambayo yanatisha, hali inaliza, hali inasikitisha, hali inasikitisha, hali inasikitisha, mambo yanaliza. Allahu akbar. Itazame mitaa pale ambapo upo, ni kuchoree picha ya baadhi ya vitongoji vya huu mji wa Bujumbura. Mutimbuzi kama unaijua, Rubirizi, mto unaitwa Gikoma. La ilaha illallah. Utazame, huyo ndio mto wa Gikoma huyo unaoona namna ulitapika maji. Mto huo kihistoria haujatapika maji kiasi hicho. Tazama hayo mafuriko. Shekhi, askari kazi yake kambini na kusubiri mambo fulani na kadhalika, analingana na kazi yake, lakini nchi ililazimika kuwatoa maaskari kwenda kusaidia namna gani labda wakadhibiti hali ya mambo, lakini utadhibiti andiko la Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ndio mto wa Gikoma ambao uliteremka. Zitazame maiti, mto wa Gikoma, zitazame maiti, kwani unaporomoka, watu wamelala.
Watu wamo ndani ya majumba yao. Waja'alna naumakum subata, tukaufanya usingizi wenu kuwa ni kifo. Allahu akbar. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha, Mwenyezi Mungu ndiye anazifisha nafsi wakati wake wa kufa ukifika, na ambazo wakati wake bado huwa anazifisha kifo cha aina nyingine ndani ya usingizi. Watu wamo ndani ya hicho kifo cha usingizi. Mvua, mafuriko yanaporomoka. Zitazame maiti, mto wa Gikoma, zitazame maiti namna gani watu wamelala. Hao ndugu yangu walikuwa na mipango, kesho asubuhi waiendee mipango yao. Sasa wameamka tayari ni wafu. Mto wa Gikoma uliteremka ukapokea kangaa, hiyo ni Kinama. Zitazame maiti namna zinavyoendelea. Barua ya Allah subhanahu wa ta'ala inaendelea, balaa. Zitazame maiti, ikateremka mafuriko mpaka kata ya Kamenge. Soko, watu walijua vile vile watamkia sokoni kule masoko, biashara, kuna ahadi mbalimbali zimetayarishwa, lakini hiyo ndiyo soko. Watu wote wamedua, hawana la kufanya, ni soko hiyo unaiona Kamenge hiyo shekhi, soko namna gani watu matatizo. La ilaha illallah, watu wamechanganikiwa, mji hali imebadilika, mambo ambayo watu hawakutegemea. Bado mto unaendelea, haujaambiwa na Mwenyezi Mungu simama, ya ardhu blai maak, ewe ardhi meza maji yako. Bado tangazo la Allah subhanahu wa ta'ala halijaja. Allahu akbar. Watu wanapeta mikono, kila mmoja anasema mataa nasrullah, lini nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuja? Nchi imekumbwa na zalzala ya hofu shekhi, mambo ni balaa, unayatazama unasema hii sasa ni hatari, aina almafar, wapi kwa kukimbilia? Lakini kwa kukimbilia, fafirru ila Allah, kimbilieni kwake peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio kwa kukimbilia, hakuna kwengine kwa kukimbilia, ni kukimbilia kwenye maamrisho ya Allah na kuacha makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala, ndio kwa kukimbilia. Mto unateremka, bado ufunuo wa Allah subhanahu wa ta'ala unaendelea. Uliteremka, unaporomoka, ni kutoka Kamenge hizo ukapokelewa ndio Buterere, kaingia Buterere. Sasa hapo ilikita ni bahari. Allahu akbar, bahari kita, mtu natazama, kumbe kweli kabisa zama za Nuh ni kweli ardhi ilikuwa kavu na muda tu ikageuka bahari. Zitazame nyumba namna zimezama ndani ya bahari. Allahu akbar, nyumba zimezama ndani ya bahari shekhe. Watu walipoteza fahamu, nafsi zikateketea, watu na unavyowaona matuta ya udongo na kadhalika na hivyo shekhe, wafu hao wamefunikwa ndani ya majumba, jambo ambalo halijatokea katika historia ya nchi hii. Hayo matuta unayaona bado wanasakatwa ndani yake watu ndani ya ardhi, watu wamezama, wamezama humo, majumba yameteketea. La ilaha illallah. Tizama barabara, na ulikuwa eko mji sehemu inaitwa Gatunguru, barabara ya Gasenyi ndio unaona mawe namna yametanda juu. Hayo mawe hayakuwepo hapo, lakini tazama, badala ya ardhi imekuwa mawe. Tazama vigogo vya miti namna gani, wapi vimetoka? Anajua kule ameving'oa na kuvileta Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anajigonga kwenye kifua na kusema mimi, ana jamani, hapa ni kwangu. Akiingia ni huyo anatoa amri, hapa ni kwangu jamani, sitaki mimi. Anapanga amri kulala hapa, kulala saa 2, watu wote wameingia. Huyu ni kijana labda miaka 25, shekha anampangia amri mtu wa miaka 40 kwa sababu mpangaji wake. Zitizame majumba pale tunajigonga, hapa ni kwangu jamani, kwangu ni ile nyumba mita 2 urefu, 1 upana, kaburi. Hizi ndiyo nyumba zetu. Tizama, hapa ni kwangu.
Hizo nyumba unaziona, kuna wale ambao labda walijua nikijenga nyumba kwenye pembe zote za nyumba vyuma na cement, nyumba imara, tafari la kuchomwa, mashawa ripu imara na kadhalika na hivyo, lakini itaziwia andiko la Allah subhanahu wa ta'ala. Nyumba imetoboka, maji Mwenyezi Mungu anayaambia pita hapa hapa, kwa hiyo nyumba pita, maji yanatoboa yanakwenda. Allahu akbar. Ni mtu labda alikuwa ameaga maisha ya nyumbani, wangapi ambao walirudi familia tena nyumbani zinawapokea. Watu wanamwambia kijana, mpishe mjomba wako, toka chumbani, mpishe mjomba wako. Mjomba anapishwa tena ndani ya chumba kidogo sana na mwipwa. Huyu alikuwa amehama ya mazingira ya maisha, lakini amerudi ndani yake, amerudi ndani yake. Allahu akbar. Hii dunia ina mafunzo mengi. Ni Allah subhanahu wa ta'ala anataka tupate zingatio, turudie kwenye maamrisho yake Allah, turudie kwenye taa yake Allah, tuwe wataratibu, tuwe madhubuti kabisa na kazi za Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala. La sivyo unaziona balaa, unaziona balaa. Mambo hayakufikia hapo shekhe. Tizama mafuriko namna yanavyoendelea hapo Gatunguru, hiyo nyumba unaiona, jengo unaliona limetoboka na kadhalika na hivyo. Ndani ya jengo hilo ni baba alikuwa na zao la familia, watoto wanne, zao lake wanne, wote amewakosa kwa mara moja, wote wanne kawakosa kwa mara moja, maiti nne. Shekhe, zitazame hizo maiti zimefunikwa shekhe. Hao hawakulala hao, kusema ukigusa kwenye mguu watamka na kusema nani ananita. Hao tayari wamelala. Hisabu yao ni kufunuliwa kesho na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufufuliwa. Tayari wamelazwa. Fatara alqauma fiha sarha, unawaona watu namna wameanguka, wamelala, ni maiti hizo sasa zinahesabika mamia shekhe ya nafsi zimeangamia na kutoweka. Ni picha hiyo, bado endelea kuitazama namna gani mambo yalivyokuwa ni balaa na hatari. Allahu akbar. Serikali kama serikali ikawa imeitoa amri, hospitali mbili, Mfalme Khalid, hospitali ya majeshi, wekeni milango wazi kuwapokea majeruhi, watu wamo ndani ya balaa, asiziwiliwe mtu wala asianzi kupembuliwa mtu, sijui makaratasi na hivyo, akija tu moja kwa moja mpeni kitanda. Hospitali hizo zinapokea. Tizama namna watu wako kwenye sakarati maut, ni hao, labda kuna mwenyewe kuta lilimwangukia, watu wakawahi kumvuta na kutoa, lakini ubavu umevunjika. Kuna wale ambao hapo nafsi zilikwenda zinateketea kwenye vitanda, wakati wa pumzi yake kuzimika haujafika. Mwenyezi Mungu akasema, hizi dakika siwezi kukudhulumu sehemu ya pumzi yako, pumua barabarani unakwenda, lakini utafia kwenye kitanda hospitali. Hapo hapo hospitali maiti zililala. Tizama namna wanahangaika ndugu zetu, ni majengo ambayo yamewaporomokea, ni hao wameokotwa ndani ya vifusi vya matofali na kadhalika na hivyo, unavyowaona kwa mganga namna wanavyolalamika na kadhalika na hivyo, wanaumia shekhe, wanaumia hao. Ni barua ile anatuagizia Allah subhanahu wa ta'ala, barua la ilaha illa Allah. Wako wapi wenye akili wa kutizama mambo yake Allah subhanahu wa ta'ala wakarudi kwa Mwenyezi Mungu? Kaka, dada yangu, dada, Allahu akbar. Usidanganyike hii dunia muwili, usiuoni muwili namna umenawiri wewe na kadhalika na hivyo ukadanganyika. Hapana, walipita wazuri kuliko wewe kwenye hii dunia, lakini wako wapi? Tahta al-ardhi musawidun, chini ya ardhi wamefunikwa na ardhi. Nani kawafunika? Allah. Allahu akbar. Kwa hiyo hakuna la kufanya, hatujui mie na wewe tutamaliza vipi mwisho wetu. Kwa hiyo twende vizuri na ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akiagiza Mwenyezi Mungu maujumbe yake kama hayo, Tuyapokee na zingatio kwa kiasi fulani. Ni hao wafu ardhi, tukabaki na majonzi tunalia. Unautazama mji unachoka. Allahu akbar. Watu unawakuta walikuwa na vyao. Ukipita Buterere unawakuta mji mzima watu wako na majembe wanafukua. Hawa hawafukui kiazi shekhe, wala muhogo kusema walipanda hapo, hapana. Lakini unamkuta mtu, Allahu akbar, hata nguvu ya kufukua hilo jembe hana. Unampokea mama nini, anakwambia baba, sina hata kasufuria kakupikia. Sufuria zangu zilikuwa hapa, ndio palikuwa kitunga cha sufuria. Jaribu baba, nipigie jembe hapa, labda nitapata angalau sufuria. Mwingine anafukua, kaka nini, anakwambia hapa ndio palikuwa begi la nguo shekhe, nadhani ni hapa. Allahu akbar. Huo ni mji namna ulivyogeuka ghafla. Andiko la Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio tukaombwa kama waumini wazuri tuwe na tabia, tukifanya kadri saa zinavyokwenda kiucha Mungu, mtu anazidi kukosoa na kuzidisha kasi ya taa yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu mzuri hana tabia ile nilifanya, hapana, lakini anakuwa tayari alifanya, anasahau yale mema aliyoyafanya, anazidi kusakata mengine mema ili aende vizuri na agizo lake Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu, ni barua ya tatu hiyo anatuagizia Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe vizuri, twende vizuri na hii dunia. Hakuna kizuri na mtu kujaliwa na mwenye akili timam. Alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almauti walajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi alamani. Mwenye akili ni yule ambaye anaiweka nafsi yake, anaicontrol nafsi yake, alafu anatenda tenda mambo yatamfaa baada ya kufa. Kila wakati anakaa nafikiri kifo. Lakini mtu amechoka hapa, akili haiko sawasawa, ni yule ambaye anakwenda na matamanivu ya nafsi. Nafsi inataka sawasawa, ufidhuni kwenye hii ardhi hauna nafasi, yeye imekuwa mtumwa wa nafsi. Nafsi inavyotaka ndivyo anavyokwenda, halafu anakaa tu anataraji kuwa atanusurika na kusalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tuwe ni watu wenye busara na akili. Hao ni watu walilala na mipango shekhe, mipango akaisimamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ni watu walilala wanacheka shekhe, Mwenyezi Mungu akawaamsha tayari wanalia. Watazame namna gani wanalalamika kilio. Hao wabi mkubwa unawaona wanalia shekhe, ni maajabu, ni nafsi ambazo zimepotea na kutoweka. Fayadanatun, mafuriko ambayo lam yashhadha tarikhu fi hadha albalad, historia katika hii nchi, mababu na mababu hawajashuhudia mafuriko ya namna hii kwenye hii nchi. Kwa hiyo ni barua zake Allah subhanahu wa ta'ala zinaendelea. Hiyo ndugu yangu ni barua ya tatu, kama vile Mwenyezi Mungu aliwaagizia kule kwa Musa barua 5, ninakuletea barua ya 4 bihaulillahi ta'ala katika kipindi kijacho, usikosi kukifuata.